Na kupitia nafasi hii, maafisa kilimo wote, sio tu wa Simiyu, wa nchi nzima, katika halmashauri 146 kama sijasahau, kuanzia leo ni marufuku kukaa wilayani. Kuanzia leo ni marufuku kukaa kwenye ofisi za viyoyozi. Nendeni mashambani kwa wakulima. Chama kishamwelekeza Waziri Bashe, na si tu yeye, watendaji wakiwemo wakurugenzi. Mnafahamu Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, katoa pikipiki kwa watendaji wa kilimo katika ngazi zote nchi nzima. Katoa vifaa maalum vya kupima udongo nchi nzima. Katoa na iPad. Tunawataka muwawezeshe mafuta hawa wataalamu wa kilimo waende mashambani, waende kwenye kata, wakapime udongo, wamshauri mwananchi kilimo gani bora kwa udongo wake. Daktari Samia amekusudia kufanya mapinduzi ya kweli. Ndugu zanguni, rais wetu kuna takriban ya bilioni 300 kwenye sekta ya kilimo zinatumika kwa ajili ya pembejeo, mbolea na mbegu, na zaidi ya bilioni 200 zinatumika kwa ajili ya kazi kuhakikisha tunalima kilimo cha kisasa. Niombe na niwasihi, na kwenye kanda hii nimepewa taarifa Daktari Samia katafuta bilioni 1 dola, anakuja kuimwaga huku, tuingie kwenye kilimo cha irrigation.
Chama chetu cha Mapinduzi yajenga nchi.